Masuala ya elimu ambapo katibu wa Wizara ya Elimu nchini Julius Bitok ameongoza hafla ya ufunguzi wa mitihani ya KPSEA na KJSEA katika ofisi za naibu kamishna upande wa Ngong, Kajiado Kaskazini. Bitok ameeleza kuwa ingawa siku ya jana kulishuhudiwa changamoto za vituo kadhaa kukosa baadhi ya mitihani, waliweza kushughulikiwa kwa haraka ili kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi amepata nafasi ya kufanya mtihani wake. Vilevile ameeleza kuwa wanafunzi wote wawezayo ili kuhakikisha kuwa mitihani huu umefaulu bila ya vizingiti vyovyote.
Mount Carmel. This is Osupuko. All right. Esther.
Nalepo.
Nalepo.
Today is day 2 for KPSEA, KJSEA, and we are confident that the process will go smoothly. And we have asked our stakeholders, our sub-county directors, our county directors, to ensure that they do their best to ensure that we deliver a credible exam. And from the look of things, we are on track in as far as this delivery is concerned. And for yesterday, we had a few hiccups here and there, but we were able to resolve them. Like, for example, in some centers, there were one or two papers missing here and there, but KNEC moved quickly to ensure that every center had enough papers for the candidates. So I want to say that so far so good. We are confident the exams are going to be delivered well. The papers were administered and they were returned as required. And the learners have done their best in as far as writing the exam is concerned.
Na mwanamume mmoja.